Na gavana kuuliza, je, ako tayari, kwa sababu hii stipend ilikuwa on a matching basis, na waziri wako pamoja na gavana wamenihakikishia ya kwamba wako tayari kupeana hiyo stipend. Sisi kama national government pia tuko tayari, kumaanisha kufikia mwisho wa mwezi huu, ukienda Krismasi, community health promoters mtapata stipend ya national government na ya county government. Hiyo ndio jambo ya kwanza ilinileta hapa. Jambo la pili ambalo lilinileta hapa ni kwa sababu ya hili janga la mafuriko ambalo limekuwa kila mahali, na hapa Lamu kumekuwa affected and especially kwa sababu ya kipindupindu, na kwa sababu zile takwimu tulikuwa tunapata zilikuwa zinaendelea kusonga juu, nikasema siwezi keti kwenye ofisi, lazima nije niangalie kuna nini na kama tunaweza fanya kazi pamoja na gavana ili tukaweze kuhakikisha ya kwamba huo ugonjwa tuweze kuumaliza. Na kabla nije, nilimpigia gavana simu na akanieleza ya kwamba hizo takwimu sio vile, njoo ujionee, na ndio kwa maana nimekuja. Nataka kushukuru our government spokesperson, msemaji amesema vizuri kabisa ya kwamba zile numbers zilikuwa ziko juu kabisa, lakini wamefanya kazi kwa bidii, that out of the 113 confirmed zilikuwa 63 only. We have to be very clear about that, that the confirmed cholera cases were only 63. Out of the 63, the ones that were admitted, as of today, we only have 5 patients. And out of the 5, two are stable. They are being discharged today, so we'll be left with only 3 patients within the ward. I want to congratulate the governor for the job well done. Managing cholera is not easy, but I want to congratulate you that together with your team, you have worked very hard. But equally, as the national government, we have come with support for that cholera. One, we have come with the cholera management kits, 3 of them, and one cholera management kit manages 100 cholera patients. So the 3 that we have brought will manage 300 cases of cholera.